Pindi nilipobadilisha jina langu, kaambia marafiki zangu wote wao wananiita hivyo. Kweli marafiki zangu walikuwa wakiniita jina hilo la Rina ambalo linaloendana na Rihanna. Unajua, wakaanza kuniita hilo, yani watu wote, mtaa wote walikuwa wakiniita hilo jina. Mtu akiniita Neema, yani ni ugomvi, tutapigana. Siwezi nikakusemesha. Wala ukiniita, ukikosa tu naniita tu Neema, sitakujibu, hata kujibu sitakujibu. Nitakuangalia tu, lakini kujibu sitakujibu. Sababu nilikuwa nikijiamini, yani nilijiamini ya kuwa hili jina sio jina langu, mimi jina langu ni hili ambalo nilijipea jina la Rina. Mungu, lakini kwa neema za Mungu, Mungu alikuja kuibadilisha baada nilipompokea. Kwa hivyo tena nikawa kipindi hicho nikawa ikiwa usiku watu wazazi ndugu wanapokwenda kulala, na mimi nitabaki tu niko naangalia miziki Werrason, miziki Awilo Longomba, naangalia tu miziki za kipagani na masenema, yani kutakucha. Najua kuwa asubuhi nitaamkia kwenda shuleni, lakini nitalala tu naangalia tu masenema, naangalia masenema, nasikiliza miziki. Taamka niende shuleni, vitu ambavyo watakaofundisha havitaingia. Yani nilikuwa na hata alama zangu za shule zilikuwa si nzuri sana, kwa sababu nilikuwa sipati muda mwingi wa kupumzika, na vitu ambavyo nikienda nilivyokuwa nikiviangalia vilikuwa tu ni vitu vya miziki, vitu vya sinema usiku. Nakwambia kuna pepo ambazo zinazotembea usiku. Vijana wengi tujilinde sana, tujilinde sana. Watu ambao wanaokesha, mnakesha utakuta saa 9, saa 8 za usiku bado mko tu mnatazama sinema. Mapepo ambazo zilizokuwa katika hizo sinema zitawaingieni na zitawafanya watundu. Na ndio maana utakuta watoto wengi ni watundu. Sababu gani? Kila mtu analala na simu, kila mtu analala na kitu fulani ambacho anaweza kaangalia kwenye dunia ya sasa, anaangalia nini kinaendelea Facebook, Twitter, unakuta haulali. Mungu wetu atusaidie, kwa kuwa hizo mapepo zilizokuwa kwenye mitandao zitaingia ndani mwako, zinatoa ile roho, ile utiifu wa Mungu ndani mwako, unakuondoka kabisa, unakuwa mtundu. Utakuta mtoto alikuwa ni mtoto mzuri, lakini alipoanza kuangalia masenema saa ngapi za usiku na saa ngapi za usiku, anakesha yuko kwenye miziki, anakesha yuko kwenye masenema, hizo mapepo ambazo zinazotembea katika saa hizo za usiku zinamwingia na zinabadilisha moyo wake. Na kweli mimi ziliniingia zikanibadilisha moyo wangu. Kwani yani vitu vya Mungu vikatoka kabisa. Nilikuwa sisikii kama kuna nahitaji Mungu. Nilikuwa najiona kwa mimi kabisa nimeeneza kila kitu, niko sawa. Lakini nilikuwa ni kujidanganya. Kwa basi hivyo nitakaa nikikesha niko kwenye hizo masenema naangalia hiyo muziki. Na tena nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana kuimba nyimbo za kidunia. Na hata shuleni watu walikuwa wakinipenda. Nilikuwa na marafiki wengi shuleni, watu walikuwa wakinijua sana, walikuwa wakinijua kwa sababu kwa ajili ya utundu wangu. Tena nilikuwa mchezaji wa muziki. Watu ambao wanaojua, vijana wengi wanaojua hip hop, hiyo nilikuwa nikicheza. Nilikuwa nikicheza hii muziki ya R&B, nilikuwa nikicheza hii muziki ya break dance, hapo nilikuwa nikijaribu na vitu vingi. Nilikuwa nikicheza muziki ya hip hop nini, hivyo vyote vilikuwa ndani mwangu. Yani hakuna nikisema tucheze hip hop, hakuna ambaye yani anaweza kusema nilikuwa siwezi. Kwa sababu gani? Hizo mapepo zilikuwa ndani mwangu, nikajisikia kabisa na mimi naweza, napenda niwe msanii, na mimi napenda niwe mwigizaji wa sinema. Ndio kitu kilichokuwa ndani ambacho kilikuwa ndani mwangu kipindi kile. Nilikuwa nataka niwe mwigizaji wa sinema, nilikuwa nataka niwe yani nijulikane sana, niwe mtu maarufu, yani niwe mtu maarufu sana. Mimi nilikuwa natamani kuwa mtu maarufu, nijulikane, niwe mwigizaji wa sinema. Yani vitu vya kuandika nyimbo ya dunia, yani niliwahi kuandika nyimbo za kidunia, naandika miziki, yani watu walikuwa wakipenda jinsi ninavyoandika miziki ya kidunia, na tena ninapoziimba watu walikuwa wanazipenda sana. Ndio nilikuwa nikijulikana sana shuleni Kwa sababu ya hiyo pia nilikuwa mtu ambaye napenda vitu vya kukimbia, watu wanaojua Olympic. Nilikuwa natamani na mimi siku moja labda nitaingia kwenye Olympic niki compete na watu tofauti, vitu vya kukimbia nilikuwa navipenda sana. So lakini kwa neema za Mungu pole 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 Mungu alikuwa akienda akinisogelea ili niweze kumpokea, ili niweze kumjua. Nikawa mtu ambaye siwezi nikatoka nje bila kujipaka makeup. Yaani chumbani mwangu nilikuwa sina kanzu ndefu, nilikuwa sina jipe ndefu. Valizi yote ilikuwa ni hizo masuruali, masuruali na nguo fupi, masuruali na nguo za kifua ambazo zinazoonyesha mwili. Ilikuwa tu ni mavazi kama na hayo, watu ambao wanaojua, watu ambao wanaohubiri Mungu anaangalia tu roho. Ndio utakuta mara nyingi ndio mavazi ambazo ziko kwenye maendeleo ya leo. So kwa hivyo ilikuwa tu ni masuruali, masuruali, nguo fupi na hivi vitu vyote. Mimi shuleni nilikuwa siwezi kwenda na nguo ndefu. Yani nguo yangu nilibadilisha kwa aina yake nyingine, hadi walimu walikuwa wakisema hii nguo yako ni fupi sana. Ni fupi sana, yani inaonesha kila kitu. Lakini kwa neema za Mungu pole pole Mungu akazidi kuniita. Na katika hali hiyo nikawa mtundu. Nyimbo za kidunia hizi za kucheza kiuno nilikuwa yani navipenda sana. Nikakumbuka hata kipindi kingine nikaanza kuingia kwenye mambo ya Facebook. Kwenye Facebook utakuta mapicha ambazo nilikuwa nikizitia zilikuwa ni picha za uchi, picha ambazo hazimpendezi Mungu kabisa, picha ambazo zinazoonyesha mwili ambazo vijana wengi wanazitia. Na tena unakuta hata ambao wanaofanya vitu kama na hivi wamo ndani ya kanisa la Bwana, wamo tena ni waimbaji, wengi wao ni waimbaji. Utakuta mtu utajipiga picha ulimi uko wazi, utajipiga picha, so hiyo ulimi ambao unaotoa wazi inasema nini? Lakini utakuta wengi wao wamo ndani ya kanisa. Utajipiga picha unakuta nguo inakubana, lakini tena ni mwimbaji. Kuna dhambi nyingi sana ambazo zinazotendeka katika waimbaji vijana. Mungu awasaidie, Mungu atusaidie, kwa sababu tukutanane, tujiandae kuona Mungu wetu, tujiandae kutoa kesi zetu kwake, tujiandae kumwambia kile ambacho tulichokitenda katika kazi yake. Kweli na mimi nilikuwa nikipenda style kama na hizo, labda nitaonesha kiuno, labda nitaonesha kiungo kingine cha mwili, kuonesha tu uchi wangu, kutia mtandaoni, na watu walikuwa wakicomment, na wanapo comment, wanapoandika oh, I like it, naipenda, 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 unakuta inanipatia ile moyo, nitazidi kuvifanya, nitazidi kuvifanya. Nakamata simu na vifanya mafichoni, sio kwa navifanya mbele za watu, navifanya mafichoni kipindi hakuna mtu ambaye anayeniona. Na vifanya vyote mafichoni, najipiga picha, ulimi uko wazi hivi na hivi. Shuleni nilikuwa sishikiki sababu ya utundu. Mungu wetu atusaidie. Ikafika kipindi wakati ambapo nilipigana shuleni, nilikuwa mtu ambaye napigana shuleni. Kipindi kimoja sana nilipigana na mvulana mrefu ambaye nilishinda kimo, lakini tukapigana shuleni. Akainua ilikuwa ni akainua meza, ilikuwa si meza, akainua kiti. Alipoinua kiti nami nikainua kiti, tukapigana. Lakini hiyo yote ilikuwa kuniandaa ili Mungu anibadilishe kipindi ambapo nitakaposimama niwaambie vijana, hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Kwa sababu gani? Hivyo vyote nilivipitia, nikaona vyote ni ubatili na tena ni kukimbiza upepo. Hii vyote vya kujipenda umaarufu, kwenda kwenye Instagram unapenda umaarufu, watu wabonyeze pale pa kufollow follow, watu wabonyeze kwenye Facebook yako, I like, I like. Mungu atusaidie sana. Hii vitu vyote vya umaarufu mtandaoni, Mungu anahitaji tuwe watu ambao wanaoenenda katika mapenzi yake, katika maadili yake, katika njia zake.
Utakuta mtu saa zote unataka tu watu wabonyeze ya kuwa wanakupenda, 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 waandike maandiko mazuri. Eti oh, unafanana vizuri, tena uko uchi. Walikuwa wakiandika hivyo, oh, unafanana vizuri, tena niko uchi. Wanapenda uchi wangu, wanapenda jinsi ninavyoonekana mtandaoni. Lakini ninapokuwa nyumbani naonekana kama mtoto mtulivu. Lakini nikiwa peke yangu, nikiwa kwenye hizo mambo za Facebook, Twitter, Facebook na sababu kipindi hicho Twitter na Instagram ilikuwa bado hajajulikana sana. Nikiwa kwenye Facebook watu nilikuwa tu katika hali ya mafichoni, nilikuwa sipendi mtu mwingine ajue kama mimi nina account, nina hiyo nani ya Facebook. Mungu atusaidie. So kweli Mungu alinisaidia sana. Kafika kipindi sasa Mungu akaanza kuniita. Kipindi kimoja nikamtembelea rafiki yangu, kamtembelea nikabaki kwao siku kwa siku kadhaa. Nilipobaki kwao nikakuta walikuwa ni watu ambao wanaomba Mungu, na katika kuomba kwao na katika mahubiri ambayo nilienda nikisikia, nikasikia ndani ya moyo wangu, na mimi huyu Yesu nataka nimjue, na mimi huyu Yesu nataka nimjue, nataka nimjue. Kaanza kusikia hiyo moyo ya kumpokea Yesu, nikataka na mimi nimpokee Yesu Kristo. Kafika kipindi ambapo niliporudi nyumbani, nikamwambia wazazi mimi nataka nibatizwe. Kanisani wakafurahi, nikabatizwa. Nilipobatizwa kweli, kubatizwa sio kuokoka. Kubatizwa sio kuokoka. Watu wengi wanaweza kubatizwa lakini sio kuokoka. Kuokoka ni inahitaji process nyingine. Kuna process nyingine ya kuokoka. Lakini mimi nilibatizwa tu, bado nilikuwa bado sijaokoka. Na nilipobatizwa nilikuwa na furaha, lakini kwa siku chache. Kwa siku ilikuwa kama wiki mbili hivi. Yaani katika zile wiki, kabla hizo wiki mbili, kipindi nilipobatizwa nikapenda kusoma neno la Bwana. Nikawa nikisoma neno la Bwana, lakini havikukawa. Wiki kama mbili hivi mambo yote ya Mungu nikayachukia, nikasema hivi vitu sio vyangu. Yaani nikarudi nyuma, nikawa mtundu zaidi ya jinsi nilivyokuwa, nikawa mtundu sana. Nikawa mtundu kusema uongo. Naweza kuta wazazi watasema, naweza nikamwambia wazazi mimi naenda shuleni. Napokwenda shuleni kumbe naenda sehemu nyingine, wala mimi naenda kufanya mazoezi nje. Kwenda mazoezi nimeenda kutanana na wavulana. Nitakapokutanana na wavulana huko mambo hayatakuwa mazuri. Lakini hiyo yote Mungu alienda na alinisaidia. Kulikuwa na siku yangu. Kuna siku moja ambayo niliwahi kudanganya hivyo. Lakini niliposimama nje nikaona kama dunia yote inazunguka, inazunguka, inazunguka. Sababu hapo Mungu alikuwa akinitafuta. Kipindi ambapo Mungu alikuwa akinitafuta, shetani naye alikuwa akikaza moyo wangu. Yani nikakaza sana, nikaona mimi vitu vya Mungu hapana. Na tena nilikuwa sina mtu wa kunifundisha, sababu kanisani ilikuwa tu ile ni mafundisho ya kwenda na kurudi. Haikukuwa mafundisho ya ndani ndani eti hubiri neno watu waokoke. Haikukuwa hili neno la kushimikiza dhambi na kuonesha hii ni dhambi, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Nawaambia wahubiri wengi, kuna hatari huko mbele. Utakutanana na Mungu, kuna hatari huko mbele. Watu wasioambia watu ukweli, yani watumishi wa Mungu wasioambia watu ukweli, kuna hatari huko mbele. Na mimi sababu nilikuwa hakuna mafundisho ya kusema hii ni dhambi, hii ni dhambi. Vyote nilikuwa ni twende. Iwe ni uongo twende, iwe ni nini twende, mavazi mabaya twende. Yani sababu kulikuwa bado nilikuwa bado sijapokea roho wa Mungu. Na roho wa Mungu ndio anafanya mtu kuchukia dhambi. Unachukia dhambi kwa sababu una roho wa Bwana. Unaweza kuwa ni Mkristo umebatizwa lakini hauna roho wa Mungu. Na ndio maana inakuwa ni rahisi kwako kuanguka kwenye dhambi fulani. Labda kuna dhambi ambayo imeshindikana kutubu, umetubu lakini bado narudi, bado narudi, bado narudi. Kwa sababu gani? Hakuna roho wa Mungu. Hakuna roho wa Mungu. Nao watumishi ambao wanaoambia watu ukweli, ambao wasioambia watu ukweli, utakuta mara nyingi ni watumishi wasiotumika na roho wa Mungu.
Sababu Roho wa Mungu ndiye anafanya mtu kuchukia dhambi. Roho wa Mungu ndiye anafanya mtu kukataa dhambi, kuona kuwa yani dhambi ni kitu kibaya, ni kitu cheusi, ni kitu ambacho hakimpendezi Mungu. Ndio hao watumishi ambao wasioambia watu ukweli ni kwa sababu hawana Roho wa Mungu. Mahali ya mtumishi aliyekuwa na Roho wa Mungu ataambia wa mtu ukweli, atamwambia hii ni hii, nyeusi ni nyeusi na ni nyeusi kabisa, nyekundu ni nyekundu na ni nyekundu kabisa. Lakini mtumishi asiyekuwa na Roho wa Mungu ni mtumishi wa hatari sana. Mungu wetu atusaidie. Kuna wapendwa wengi ambao wametoka huko nchini kwetu Afrika, wametoka wanamjua Mungu, wametoka ni waombaji, lakini Roho wa Mungu amekuja wakamwacha, wakakataa kutumika na Roho wa Mungu. Unakuta leo umefungua kanisa hii, kesho utafungua nyingine, kesho nyingine, kesho nyingine. Leo uko kwenye kanisa fulani, kesho utaenda kwenye kanisa fulani, kesho unaenda kwenye kanisa fulani. Kwa sababu gani? Ule roho ambao umeanza naye ameshakuacha. Mungu wetu atusaidie sana. Mungu awasaidie watumishi wa Mungu. Mungu awasaidie sana. Yule roho ambao ulianza naye, ulianza huko, ulianza ukimlilia Mungu, Bwana ukinitoa hapa, Bwana ukinitoa kwenye kambi hii, nikifika kule ngambo nitakutumikia. Bwana ukinitoa mahali hapa, nikifika kule ngambo Bwana nitafanya, nitatoa cha kumi. Na leo hii na cha kumi na sadaka, mwisho ilikuwa ni Afrika. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu awasaidie watumishi wa Mungu. Mtembeeni na Roho wa Mungu, mkubali ubatizo wa Bwana, mkubali kubatizwa katika Roho na moto. Maana Yesu Kristo alisema ukweli, wana wa Mungu ni wale wanaobatizwa kwa Roho na moto, si ubatizo wa maji tu. Sije ukajitangaza, oh, mimi nimebatizwa kwenye kanisa ya Pentekoste, kwa hivyo mimi niliombewa mchungaji nilipokuwa Afrika, nilipokuwa huku nilifanya kazi ya Mungu hivi. Basi unapokelewa ndani ya kanisa, unafanya kazi ya Mungu, lakini hauna roho. Kama hauna roho, hauwezi ukatoa matunda mazuri. Kama hauna roho ya Mungu, hauwezi ukazaa matunda mazuri ili watu waamini, waokoke na wamjue Mungu. Bwana wetu atusaidie sana. So watumishi wengi ambao waliotoka kule kwetu nyumbani wamekuja, Bwana ametutoa ili tuje tuweze kuleta uamsho katika nchi hizi, iwe ni Amerika, iwe ni wapi. Lakini leo hii watumishi wa Mungu kupigania vyeo, kupigania mimi niwe pastere, kupigania mimi niwe mhubiri, kupigania mimi niwe shemasi, kupigania mimi niwe nani, kupigania viti vya mbele ni kitu kibaya sana. Maana hao waliojua vingi wataulizwa vingi, na hao waliojua vingi watapigwa viboko vingi. Mtapigwa viboko vingi kwa sababu mlijua vingi. Wale waumini mliowapoteza watapigwa vichache, ijapokuwa nao mmewapoteza, nao wataangamia jehanamu. Nanyi pia mtateswa zaidi yao, kwa sababu mligangania vyeo, hamkuambia watu ukweli. Mlitoka manyumbani kwetu huko nchini kwetu kabisa, mlikuwa ni watu mnao na sauti ya Mungu, mnaomba na Mungu anawatembelea. Mlikuwa ni vijana ambao mnaotembelewa na Mungu, waimbaji wanaotembelewa na Mungu, lakini leo hii sauti ya Mungu haiko tena, haitendi kazi. Kwa sababu gani haitendi kazi? Kwa kuwa watu wamekuja kukuta mataa mazuri, mabarabara mazuri. Mungu akusaidie. Je, barabara ukifika huku ndipo umefika mbinguni? Hapa si mbinguni, bado una safari, bado una safari. Iwe ni Amerika, Amerika ni kama nchi zingine. Iwe ni Europe, Europe ni kama nchi zingine. Kwa basi Mungu amewatoa waombaji huko, ikiwa ameacha wengine wabaki, akaleta wengine huku, si kwa sababu waje wale wanwe washibe wakae, bali ilikuwa waje wale waje walishe kondoo za Mungu, walishe watu waliopotea. Maana uamsho uanzie kwetu, na uamsho usipoanzia kwetu, bado nchi hizi ziko katika giza. Tena fimbo ya Mungu itakuja juu ya nchi hizi, na itakapokuja juu ya nchi hizi itakukuta na wewe. Kwa sababu gani? Na wewe umo ndani ya nchi, neno la Mungu haukulitangaza kama jinsi vilivyostahili. Bwana wetu atusaidie sana. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, mahali ambapo mpo wote mlipo, Kweli waambie watu ukweli, waokoke, waambie watu neno la Mungu ili waweze kumjua Bwana, waokoke. Sio kugangania vyeo, sio kugangania mimi niwe hivi. Unatumika bila roho wa Mungu. Unapotumika bila roho wa Mungu, hakuna mahali utapeleka watu, ni jehanamu tu. Na watu watasikiliza uongo wakisema kweli hii ndiyo mafundisho ya kisasa. Kule tulikuwa tukidanganywa, Afrika tulikuwa tukidanganywa, vaa nguo ndefu, vaa nguo ndefu inayokuenea, vaa manguo vaa ujistiri vizuri, usipake hivi, usitie hivi. Yale yalikuwa ni mafundisho ya zamani. Lakini leo hivi Mungu anatafuta watu wa ukweli wanaoenenda na Mungu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa hivyo sababu na mimi nilikuwa nikikosa roho ya Mungu, zile dhambi zikajiongeza, yani zaidi ya, nikawa mtundu zaidi, sababu nilikuwa sina roho wa kunichukiza dhambi, sina roho wa kunifanya nichukie hizo dhambi. Nilikuwa sijapata Roho Mtakatifu, nilikuwa sijapata huo moto wa Bwana ili niweze kusikia kwa na mimi naweza nikatembea na Mungu. Kwa basi nikawa mtundu zaidi, nikawa mkaidi zaidi, lakini Mungu bado alikuwa akinitafuta ili niachane na ujanani, niache maisha ya ujanani niweze kumfata. Tunaambiliwa ya kuwa yote ni ubatili, tena ni ubatili, tena ni ubatili. Bwana wetu atusaidie sana. Kama vijana, maendeleo ndio tunataka, maendeleo. Tunataka tuwe na vitu vipya, masimu mapya, tuwe na vitu ambavyo, yani mavazi mazuri yanayoonekana kabisa, tuvae na watu wengine washangae. Hiyo ndio mavazi ambayo tunazitafuta. Tunataka simu ambazo watu wataona, watasema, watashituka, waseme ah, wewe kabisa ni mtu wa kisasa. Lakini mtu wa kisasa ni yule anayetembea na Roho wa Bwana. Mtu wa kisasa ni yule anayetembea na sauti ya Bwana. Maana hivi vitu vyote vya Babiloni ambavyo mmekuja kuvikuta huku, mtavitapika, mtakosa mahali pa kujificha. Mungu wetu atusaidie sana. Kwa hivyo nikatamani vitu vya kisasa, na mimi niende na maendeleo, na mimi nitembee na maendeleo, na mimi niishi na maendeleo, niwe na suruali nzuri. Yaani hata kanisani kulikuja msichana mwingine akashituka jinsi nilikuwa nikivaa kanisani. Akashituka akaniambia, hivi Neema, wewe unavaa hivi kanisani, je, ukiwa kwenye sherehe unavaa namna gani? Hilo neno likakaa ndani mwangu. Aliponiuliza, hivi wewe unavaa hivi kanisani, je, ukiwa kwenye sherehe, ukiwa uko kwenye party, unapokuwa na marafiki zako kwenye masherehe unavaa namna gani? Maana hii mvalio si mvalio mzuri. Kusema kuwa nilikuwa nimeshapita kipimo cha mivalio, nilikuwa nimeshapita kiwango cha maendeleo. Uchi, kutembea uchi bila kujua. Lakini Mungu akazidi kunitafuta, kunitafuta. Ilifika kipindi sasa sauti ya Bwana ikaanza kutenda kazi ndani ya maisha yangu. Kwa hivyo tamaa ikazuka ndani mwangu ili niweze kumtafuta Bwana. Nikawa na hamu ya kumjua Bwana, kwa sababu ilikuwa ni vigumu sana. Nilikuwa sina mtu wa kuniongoza mambo ya Kikristo yako hivi, kama Mkristo jishike hivi. Ilikuwa tu kwenye ile mafundisho nilisikia hii ni dhambi, hii ni dhambi. Nilipokuwa nikijaribu kufanya hivyo vitu tena, nikasikia ndani ya moyo wangu sijisikii vizuri. Mungu akatafuta mtu, mama mmoja ambaye anaishi huko Uingereza, ambaye anaishi ngambo za Uingereza. Mimi niko Australia. Mungu akatafuta mtu wa mbali Uingerezani anayetoka kwenye nchi inaitwa Ireland. Akamtafuta huyo mama, na yeye alikuwa ni Mnigeria. Akatuunganisha, sijui hata ilikuwaje, lakini huyo mama akaanza kunisimulia sasa, akawa kama mlezi. Mungu akampatia kazi ya kunilea kiroho, akawa sasa kama mlezi, akaanza kunifundisha jinsi Mkristo kijana unapaswa kujishika mbele za Mungu. Akaanza kunifundisha juu ya mivalio ya kipagani, kunifundisha kutokuvaa suruali. Kaniambia kuvaa suruali ni dhambi, kuvaa Sheneti ni dhambi, na nilikuwa na masheneti mengi. Kuvaa mahereni ni dhambi, kuvaa vikomo ni dhambi, kuvaa nguo ambazo zinazoonyesha viungo ya mwili wako ni dhambi. Na tena hivyo vitu nilikuwa navyo. Kuvaa hivi, yani kutia meshi wala ile kujisukisha extension hii maplanti watu wanatia kwenye vichwa, kaanza kunifundisha ni dhambi. Kama kijana, manguo ya vijana, manguo ya wamama, kaanza kunifundisha ni hii, vaa nguo ndefu, jipe ndefu, na uvae pia yani ujistiri vizuri mbele za Mungu, ondoa hivi vitu vyote. Basi nikakamata siku moja nikashika begi yangu, sababu ile moto wa Mungu nikawa nasikia tu hii vitu ninapotaka kuvivaa, ninapotaka kuvivaa, ninapotaka kutia zile masuruali tena, nitaziangalia nasikia roho inanikosesha amani. Nikivaa eti nitoke nje nasikia sina amani. Yaani nitasikia roho inaniambia rudi uende ukabadilishe. Siku moja basi nikasema hivi vitu. Siku moja kukawa sasa sauti ndani ya moyo wangu, hivi vitu kizidi kuviacha hapa ndani ya chumba yako vitakuwa mtego kwako na utarudia tena kuvivaa. Chukua vitu vyote uvipange vyote kwenye shashe, vyote uvitie kwenye uvitie jalalani, visionekane tena kwenye chumba chako, vitie kwenye bin. Kwa hivyo nikakamata manguo yote, na nikisema yote ilikuwa ni manguo yote. Nilibaki tu na kanzu mbili, lakini manguo, valize yote ya manguo, kabati yote ya manguo, vitu vyote, iwe ni makeup, kuanzia kwa hivyo vitu vya makeup, vitu vya kujipodoa, masheneti, vikomo, nini, vyote nikavichukua, vyote nikavipakia, nikaviweka kwenye bin. Na tena kipindi hicho nilikuwa nishaanza kujipaka rangi, kubadilisha, yani kubadilisha mwili wangu. Nilikuwa sitaki mwili huyu mweusi, nikaanza na mimi nijipindue hizi mafuta ambazo zinazogeuza rangi ya mwili wa mtu. Nikakuta hivyo navyo ni dhambi. Kasema basi mafuta nayo nikachukua, nika vyote nendeni, vyote nikaviweka huko kwenye bini, nikavitupa, yani nikavitupa kabisa. Nikabaki na nguo moja ambayo nilikuwa yani nalala naamka ni hiyo hiyo ya mpaka kipindi ambapo Mungu alinineemia nikapata manguo. Ndio hivyo Mungu akanifundisha hayo na visuko, nikaacha kusukwa. Na pia nilikuwa mtu ambaye anayesuka watu. Kipindi sasa nilipokuwa watu walikuwa kikuja, shetani anatega mitego mingi. Watu walikuwa kikuja eti niwasuke, tena wengi sana, nisuke nisuke. Na mimi rohoni mwangu nasikia moto, nitawezaje kuwasuka watu kipindi ambapo mimi mwenyewe naamini ya kuwa visuko ni dhambi? Kitu ambacho sitajipea mwenyewe ni kile ninajua hiki kitu ni sumu, kwa nini niwape watu wengine? Basi hiyo roho ikawa ndani mwangu, sikugusa mtu. Nikasema mimi siwezi nikawasuka, mimi siwezi nikawasuka, japokuwa nilikuwa najua kusuka kweli, mimi siwezi nikawasuka kwa sababu nimeokoka. Yani hivyo vitu nikaacha, na kusuka na kusukwa vyote nikaviacha. Nikawa na nywele zangu original, yani nikakata pia na nywele, sababu katika nywele nilikuwa na mapordi, nilikuwa nimetia pordi kwenye nywele. Na pia hivyo tujue wapendwa, pordi pia ni dhambi, itawapeleka watu yani pabaya. Msibadilishe kitu chochote kwenye mili yenu, iwe ni makucha, iwe ni nywele, chochote kile msibadilishe, maana jinsi Mungu alivyowaumba anafurahishwa hivyo hivyo, na basi nanyi mfurahishwe na jinsi Mungu alivyowaumba. Kweli nikawa hapo, nikachukua hivyo vyote nikaviacha. Nikaviacha kweli, kuvaa masuruali nikaviacha. Marafiki shuleni hawakutembea tena na mimi, sababu ile miziki ya hip hop ambayo tulikuwa tukicheza nayo, nikasikia roho, wapi, usicheze tena miziki, usicheze tena hizi miziki za kunyonga, usicheze tena hivi vitu, usikae yani kila mara, kila siku Mungu alikuwa akiniongoza, acha hiki, acha miziki.
Acha sinema, acha hiki, acha kile. Vyote nikawa niko naenda na viacha polepole na viacha polepole na viacha polepole, mpaka mahali ambapo vilikwisha vyote, nikasema basi. Na huyo mama alizidi kunifuatilia sana, kazidi kunifuatilia na kuniongoza ili niweze kutembea katika maadili ya Mungu. Mungu alimtumia sana huyo mama, japokuwa bado hatujakutanana na yeye. Kwa neema ya Mungu, Mungu atuwezeshe tuweze kukutanana mbinguni. Kweli kabisa alinisaidia na Mungu aliingia ndani mwake akanisaidia kunifundisha neno la Bwana. Kwa hivyo na mimi ndani ya moyo wangu nikakuwa na hamu, Bwana, nitaomba wapi? Nitaomba wapi? Ni mahali gani tena nitakutumikia? Nataka nikutumikie. Nikawa na hiyo shauku, napenda nimtumikie Bwana. Shauku ikawa ndani mwangu, kiu ikawa ndani mwangu, nataka nimtumikie Bwana. Lakini siku moja ndipo nilikuwa nimeshajua haya mambo yote, na Mungu alikuwa ameshanisaidia niache haya yote, na jinsi mimi nilivyookoka ilikuwa tu ni Mungu peke yake. Yeye mwenyewe alikuwa akisema tupa hiki, tupa viatu na tupa suruali na tupa tu, yani vyote kipindi ambapo viliisha, ndipo sa Mungu akaanza kutembea na mimi. Siku moja akaniongoza niende kuambia mtumishi wa Mungu, alikuwa ni mzungu, mhubiri, pastor wa kanisa mahali ambapo tulikuwa tukisalia, hapo mahali ambapo tulifikia. Kaniongoza sauti ya Mungu, nikasikia ndani mwangu, nenda ukamwambie huyu pastere vitu, yani kuhusu mivalio ya kanisa. Nenda ukamwambie kuhusu mivalio ya kanisa. Kasema mie sitaweza. Nika ndani mwangu nikasikia kuwa kabisa siwezi. Lakini kipindi ambapo ibada iliisha, sijui Mungu mwenyewe aliniongoza, sababu Mungu anaposhika mdomo, anashika miguu, atakuongoza mahali ambapo wewe mwenyewe hutaweza kujiongoza. Kaenda kamwambia mtumishi wa Mungu, najua mivalio hivi na hivi, Biblia inasema hivi na hivi. Nikamwambia juu ya hivyo. Basi ikafika kipindi, sababu hawakunisikia na kanisani pia walikuwa wameshaanza kuniita sababu ya mivalio yangu jinsi ilivyobadilika. Wengi wakaanza kusema, binti yangu, waona jinsi umebadilika, umekuwa Muislamu je? Yaani umekuwa Muislamu. Watu wakafikiria labda nimekuwa Muislamu. Yaani watu walikuwa wanajiuliza huyu mtu umekuwa Muislamu, sababu kipindi nilipookoka pia, wapendwa, Mungu akanifundisha maana ya kuvaa kitambaa. Msichana, mwanamke nayesikia, ni kitu cha maana sana. Unapoomba, unaposimama uombe, funga kitambaa kwenye kichwa chako. Sawa, kila mara nilipokuwa nikienda kanisani, nilikuwa nikivaa hiyo kanzu yangu na hicho kitambaa kichwani. Yaani hivi vitu si vitu vya washamba ambao watu wako huku watafikiria labda ni vitu vya washamba, lakini hivi sio vitu vya washamba, sio vitu vya maskini ambao wamekosa manguo. Mbona hata watu wa Afrika kuna ambao wanaofunga vitambaa. Nawaambia kweli, Mungu mwenyewe ndio anayebadilisha mtu. Sawa, hivi vitu nisingeweza kuvikubali wakati nilikuwa bado napenda dunia na maendeleo yake. Kawa nimefundishwa kufunga kitambaa. Fungeni kitambaa kichwani unapokuwa mbele yangu. Na funga kitambaa ni alama ya heshima kubwa mbele za Mungu. Watu wanavitafasiria vinginevyo, vitambaa ni vya wamama, vitambaa yani kama umeolewa tu ndio unafunga kitambaa. Hapana. Unapokuwa mbele za Mungu unaomba au unahubiri, funga kitambaa kichwani. Funga kitambaa kichwani. Hili ni lingine fundisho. Kweli kipindi ambapo nilifika, watu walikuwa wakifikiria labda mimi ni Muislamu, labda mimi ni Mkristo, mimi si Mkristo tena. Wakaanza kuja wakaniuliza, hivi wewe umekuwa Muislamu au? Nikawaelezea jinsi mambo yalivyo, wakasema hivyo vitu vilikuwa ni vitu vya huko nini. Kuna mama mmoja ni Mkongomani alikuja akaniambia, hivyo vitu ni vitu vya huko, ni vitu vya Afrika, ni vitu ambavyo yani vitu kama hivyo havikunivunja moyo, sababu Mungu ndiye aliyekuwa akitumika ndani mwangu.
Mimi mwenyewe nikasikia kuwa nimevipenda, yani nikasikia kabisa nimevipenda, nikavingia sana. Iwe kitambaa asubuhi napokuwa naomba, kuimba, kuwa mbele za Bwana, kufunga kitambaa, vikanisaidia sana, tena vilinikinga vitu vingi. Bwana atusaidie sana. Hata shuleni watu wakafikiria, unaanza kuvaa nguo ndefu, imekuwaje? Umekuwa Muislamu? Lakini kwangu haikukuwa kwa sababu nilikuwa Muislamu, bali kwa sababu nilimpokea Yesu, Yesu wangu, sio yule Yesu ambao watu wanaohubiri mitandaoni, lakini Yesu wangu. Pokea Yesu, Yesu wako aingie ndani ya maisha yako. Sipokee Yesu wa wazazi, wa mjomba, wa rafiki, wa ndugu. Pokea Yesu wako. Unapompokea Yesu wako utajua thamani yake. Lakini unasikia tu mhubiri, Yesu, Yesu, utamsikia tu kwa jina. Kama jinsi mimi nilikuwa nikimsikia tu kwa jina, lakini bado nilikuwa bado sijamkubali. Nikasikia tu sauti Yesu, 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 lakini huyo Yesu nilikuwa bado sijamjua. Nilipopokea Yesu wangu ndipo sasa nikajua, Bwana, si kwa sababu niko Ulaya, si kwa sababu maisha yamebadilika iko hivi na hivi, hapana, bali wewe ni Mungu unayetenda Afrika, ni Mungu unayetenda Uingereza, ni Mungu unayetenda Amerika, ni Mungu unayetenda Australia na mahali popote pale. Mungu hawezi akakosa watu wake, hata nchi iwe namna gani. Kumbuka kipindi cha Nuhu, Mungu alitazama ulimwengu wote mzima akakuta Nuhu peke yake. Mungu hawezi akakosa watu wake wanaotembea katika neno lake kweli kweli, hawezi akawakosa. Kwa hivyo tembea na Mungu ili na wewe uwe mtu wake, na sio kuwa tu mtu wake, lakini uwe mwana wake. Uwe mwana wake sababu umempokea kindani. Mambo ya maendeleo hayakunishitusha tena. Hii mambo ya kusema mavazi mazuri, vitu vizuri havikunishitusha tena. Kwa sababu gani? Ilikuwa mimi na Biblia. Mungu akanipa neema, nikapenda sana Biblia. Kipindi kimoja nilikuwa nikikaa nikasoma Biblia, nikasema, Mungu, na mimi ungenisaidia niweze kuhubiri neno lako. Niliposema tu hivyo, Mungu akanipatia huyo wito wa kuhubiri neno la Bwana. Akanipatia huyo wito wa kuhubiri neno la Bwana. Na hicho ni kitu ambacho Mungu alitia ndani mwangu. Nikasikia kuwa vijana, mtu yoyote ninaweza nikakutana naye nimwambie neno la Bwana. Nimwambie neno la Bwana. Naambieni, kipindi nilimpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu, nilipata hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Yaani ilikuwa hata ningesema pashuke moto, pangeshuka moto. Nilijisikia kuwa nina nguvu nyingi. Kuna kipindi naweza kuwa nikiomba nasikia kama hata kuruka nifike mawinguni naweza nikaruka, vikawezekana. Sababu ya nguvu nyingi, nilikuwa nikisikia nguvu nyingi ndani mwangu, naweza nikapiga kibambazi kikapasuka. Hizo ndo nguvu nilikuwa nazo. Shuleni nikakosa marafiki. Ujue kuwa Biblia inatuambia kuwa tusijiambatane na watu wasioamini, kwa kuwa hakuna kitu ambacho tunachochangia nao. Na hilo neno likakaa ndani mwangu, usitembee tena na wale marafiki ambao ulikuwa ukitembea nao. Basi shuleni nikakuwa peke yangu, mahali ambapo ningekuwa nao, nitoke shuleni nifike nyuma, nikawa mtu kabisa na alama zangu shuleni nikawa mtoto mzuri, walimu wakaanza kunipenda. Zile nguo fupi walivyokuwa wakiziona zikabadilika zote. Basi kwa hivyo na ile vipodozi nilikuwa nikijipaka vyote vikaisha. Nikawa niko sasa peke yangu shuleni, kwa kuwa nilikuwa tena sina marafiki, sababu marafiki zote wote walikuwa wakitembea kwenye hivyo vitu. Nikasema wapi? Mungu akaniongoza kuwa nabaki peke yangu. Nikawa tu kipindi cha mapumziko, pale ambapo wanaruhusu wanafunzi waende kupumzika, sikutaka kutembea tena nao. Nilikuwa nikienda kwenye toilet, nitaenda huko nitaomba, nitakaa huko nitaomba, watakuja watavuta sigara, watafanya vitu vyao huko, kuvuta masigara, na mimi nabaki tu humo ninaomba.
Na Mungu akanisaidia nikakua. Mungu akanipatia marafiki ambao ni waombaji, tukasaidizana katika kazi ya Mungu, yani kuomba kwenye mitandao. Mungu akatusaidia sana hadi leo hii. Kweli namshukuru Mungu kwa jinsi alivyoniokoa na nilivyomwomba Mungu aniongoze kwenye kanisa, Mungu akaleta mtumishi wake, bado kazi ya Mungu inaendelea. Kwa hivyo mashauri naweza nikatoa kwa watu, sana sana kwa watu waliokuwa nje. Mungu habadiliki. Yule Mungu uliyemuomba akulinde vita, akuepushe yale majaribu, akuepushe vile vitu. Yule Mungu uliyemuomba kipindi kile, hata leo Mungu anatenda kazi. Mungu anayechukia ile dhambi, hata huku anaichukia. Hakuna Mungu wa Afrika na hakuna Mungu wa hizi manchi zingine. Mungu ni yule yule, na dunia yote iko mikononi mwake na watu wote wako mikononi mwake. Kweli kama tumetoka huko, tuje tukaiseme injili ya Bwana, kanisa la mwisho likanene injili ya Bwana. Mungu amekuamini ili akutoe kule, angemtoa mtu mwingine ili akutoe kule, uje, yani uje huku uanze kazi ya Bwana. Lakini kwa kuanza kazi ya Bwana umeishia kwenye makanisa 7, kanisa 6 zimekushinda. Leo hivi umeingia kwenye kanisa yako ya 10. Leo hivi umetoka kwenye kazi ya Mungu hii, umeingia kwenye kazi ya Mungu nyingine. Haujaitwa na Mungu, haujaongozwa na Mungu, peke yako umejiongoza, yani hujiandae kukutana na Mungu wako. Watu wa Mungu, vijana, tembea katika njia za Bwana. Mambo ya maendeleo na mambo ya kupenda vitu vya dunia viishe, kwa sababu dunia itaisha na vitu vyake. Dunia inakoma, hakuna mahali ambapo tutakapovipeleka. Tunaazima tu manguo na manguo, tunaazima viatu, sababu viatu vyenyewe neema tu ya Mungu. Tunaazima mavazi, tunaazima tu nyumba. Tunaishi katika nyumba ambazo tumeazima. Mungu ametuazima tuishi tu kwa kidogo. Kutaingia wengine kwenye nyumba yako, kutaingia wengine mahali ambapo wewe umejenga, pataingia mwingine ataishi. Vyote ni ubatili kama jinsi Solomoni alivyosema. Kwa hivyo hii mitandaoni ya Instagram, Twitter vinapoteza vijana wengi, vinapoteza watu wengi, vinafanya watu wawe na ubaridi wa roho, wasipende tena kazi ya Mungu, bali kupost vitu kwenye mitandaoni. Hakuna tena Mungu anayetumika ndani mwao. Bwana yetu atusaidie sana. Haikukawa kipindi hicho nilipompokea Yesu, haikukawa nikapokea pia na ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ilikuwa ni siku ya posho, kipindi ambapo nilipokea Roho wa Bwana, kweli ilikuwa ni usiku wa ajabu, usiku ambao sijui naweza nikasemaje. Kuongozwa na Roho wa Mungu, kubatizwa katika Roho. Unaweza kuwa umebatizwa katika maji mengi, lakini bado haujaokoka. Kuokoka ni step nyingine, ni process nyingine. Kuokoka kiukweli ni kumpokea Roho wa Mungu. Mungu atusaidie sana, sababu wale waliokuwa na Roho wa Mungu ndio watakao kwenda mbinguni, na wasiokuwa na Roho hawatamuona Bwana. Maana yeye ndiye atakayetupatia nguvu siku ile ambapo tutakaposikia parapanda. Yeye ndiye atakayebadilisha miili yetu na kutufikisha mbele ya Kristo. Hawa ndio watu ambao nimetumika nao. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo jiandae, omba Mungu aweze kusaidia, sababu wakati muda unakwisha, vitu vinaenda haraka haraka, na Kristo yu karibu kuja. Usiwe kijana unayeendelea na unayependa maendeleo, lakini neno la Mungu silipende. Mungu atusaidie sana. Waliosikia ushuhuda, basi Mungu azidi kuwabariki, na ushuhuda wangu unaishia hapo. Amen. Acha tuombe, tumshukuru Mungu. Asante Bwana kwa ushuhuda huu ambao umeniwezesha. Peke yangu nisingeweza, umeniwezesha. Kwa hivyo acha ufike kwa watu wengi, kwa vijana wa mbali na karibu. Yesu Kristo nao uweze kusikia, na si vijana peke yao, hadi hata na watumishi nao Yesu Kristo uweze kuwagusa, Waliorudi nyuma warudi tena katika njia yako, watembee tena katika maadili na nyayo zako. Kwa jina lako Mesia kenda kumanikiamini. Asante kwa kuwa ni Mungu wa jana, wa leo na wa hata milele. Tenda kazi jinsi ulivyokusudia, kwa jina la Yesu nikienda kumanikiamini hivyo. Amen.